Sasa nakuja kwa wanandoa kwenye mtindo wa kunyimana haki. Maana unakuta watu wamekuwa wakitumia hii kukomoana. Atajua mimi ameniuzi leo apati, kesho apati, kesho kutwa apati. Unafanya dhambi mbele za Mungu. Wewe mwanamke unayenisikiza na wewe mwanaume unayenisikiza, unafanya kazi mbele za Mungu, unafanya dhambi mbele za Mungu. Usimnyime mwenzio. Wengi wamekuwa wakinyimana wakijua wazi wanachokifanya, yani kile kitendo wanakifanya wanakijua kabisa kwamba, yani wanaelewa kabisa kwamba namkomoa. Lakini sasa nikwambie, sasa Biblia inavyosema, anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha ya kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hii neno la Mungu linasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Na wengi wamejaribiwa hili eneo. Unamkuta mwanamke anaenda mkesha. Sio vibaya kwenda mkesha, lakini hakikisha umempa haki yake mume wako, yaani mmepeana haki. Hakikisha umefanya shughuli sehemu yako mama. Neno la Mungu linasema asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Jali mume wako mama, jali watoto wako wamekaa vizuri, mume umempa kitu tena cha nguvu, kiuno kile ambacho standard, unakata kabisa nyege zote, alafu wewe nenda kapige maombi uone kama shetani atapata nafasi. Kwa sababu ukimpa mwanya shetani anaichakachua ndoa, anachezea ndoa yako anapotaka. Kwa hiyo ni Wakorintho ya kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna balaa limekumba ndoa nyingi katika ya kwamba mume ndio wa kwanza kuomba. Asipoomba sitakatika hata wiki 3 hajapata. Si hajaomba. Huu ni mfumo mbovu sana. Hata kuna wanawake wanaotamba kwamba wapi tendo la ndoa mi simpi bwana, atajijua mwenyewe. Unacheza. Neno la Mungu linaonya juu ya mawazo yanayopingana na elimu ya Mungu. Ukisoma katika Wakorintho utaona neno la Mungu linaonya juu ya mawazo yanayopingana na elimu ya Mungu. Anasema uangushe mawazo mabaya na uteke fikra zinazomtii Kristo. Fikra zinazomtii Kristo umeambiwa msinyimane. Kwa hiyo angusha mawazo yanayopingana na elimu ya Mungu, ile kwamba mimi ameniuzi bwana, simpi, nataka hivyo hivyo. Asubiri shetani amuonyeshe ambaye atakako anampa kile. Kama utakutana na, kama ndoa yako itapona. Wewe umeachia mlango au umpi mke wako, wewe subiri sasa ukakuta. Shetani ni mharibifu. Kama nilivyokuambia, shetani ukimpa gari lako la ndoa anakusukuma anakaa kwenye usukani, alafu anakutumbukiza kwenye shimo. Ndiyo kazi yake. Kwa hiyo jamani, tuhakikisha kwamba na pia hizi fikra ni mapandikizi ya adui. Adui ndo anapandikiza hizi fikra kwenye fahamu za wanawake, kwenye fahamu za wanaume walio kwenye ndoa, anakuwa anapandikiza. Yaani shetani ana donge na ndoa. Yaani ana donge. Mimi mpaka huwa anashangaa, kwani yeye ana feelings za kuoa au ana donge na ndoa? Sasa kuna fikra potofu ambazo shetani anawapandikiza, mfano wanawake, hata wanaume. Mimi wanaume wa hivyo nimeshasikia kesi nyingi. Eti mwanaume anaenda kulala amevaa pajama, amevaa alafu amebana kabisa uchi wake, amebana kabisa, hataki ushikwe kwa sababu alishakula mchana kwa kimada. Ushindo kwa jina la Yesu. Mwanamke naye nakwambia anapanda na night dress, akaifunika na chupi mpi. Taa yako isizimike usiku. Soma Methali 31. Taa yako isizimike usiku. Unaizima ya nini? Itakiwa iwake. Wewe unaizima ya kitu gani? Unazima ya nini mama? Kwa nini unalala na kaka yako? Ama ni nini? Samahani, sijatukana hapo. Ni mume wako. Kwa hiyo wakati wa kulala mama, chupi ya nini? Wengine wanajifunika gubigubi. Why?